Je, unampenda Mungu? Kichwa cha neno letu la siku ya leo, je, unampenda Mungu? Ni swali ambalo tunauliza, je, mimi na wewe tunampenda Mungu? Yohana sura yake ya 15 na mstari wake wa 10. Tutasimama tusome kitabu cha Yohana sura yake ya 15 na mstari wake wa 10. Karibu kwa mtumishi wa Mungu Mwalimu Joseph Mosha tusomea.
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Yohana sura ya 15 na mstari wake ule wa 10.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, mkizishika amri zangu
Linasema nini? Mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu
mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake.
na kukaa katika pendo lake.
Amen.
Amen. Taketi. Hapa swali lipo, je, tunampenda Mungu? Hapa katika kitabu cha Yohana neno la Mungu linasema ya kwamba kama mkizishika amri zangu mtakaa katika pendo langu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kama tutazishika amri za Mungu tutakaa katika pendo lake. Maana Mungu ana pendo lake kwa wale ambao wanaozishika amri zake. Wale ambao wanaozishika amri zake wanakaa katika pendo lake. Na tukikaa katika pendo lake Mungu katika kila lolote ambalo tutakaloliomba, maana tunakaa katika pendo lake, lazima Bwana atafanya kwa ajili yetu. Haleluya.
Amina, amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kama tukizishika amri zake, seme kama tukizishika amri zake tutakaa katika pendo lake, tutakaa katika pendo lake. Unajua, mtu anayekupenda wewe, mtu ambaye anayekupenda hawezi akakuficha lolote. Mtu anayekupenda hawezi akakuzuia lolote. Mtu anayekupenda anakusikia wakati wowote, hata ukija usiku, hata ukija muda gani, atakusikia kwa sababu anakupenda.
Amen.
Mtu anayekupenda atakujali.
Amina.
Mtu anayekupenda atakuhudumia.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amina, amina.
Tukizishika amri zake, amri zake sasa ni zipi? Kutoka sura yake ya 20 tutaanza hapo mstari wa kwanza. Je, unampenda Mungu? Kitabu cha Kutoka sura yake ya 20 tutaanza mstari wake hapo wa kwanza hadi mstari wake wa 17. Tutasoma verse ndefu kidogo. Karibu.
Nitasoma katika jina la Yesu Kristo. Kitabu cha Kutoka sura ya 20 kuanzia mstari wake wa kwanza.
Ndiyo.
Neno la Mungu linasema, Mungu akanena maneno haya yote,
Linasema nini? Mungu akanena maneno haya yote.
akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Akasema nini? Mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Usiwe na miungu mingine ila mimi, Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia.
Usiwe na miungu mingine ila mimi peke yake. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini Chini ya dunia.
Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako
Usikisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, nawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha ngapi?
ni Mungu mwenye wivu, nawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu
Cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu Ya wale wanipendao na kuzishika amri zangu.
na kuzishika amri zangu. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure.
Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia hana hatia mtu anayelitaja jina la Bwana Mungu wake bure.
Ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Ndiyo, uitakase.
Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
Ndiyo, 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 Sabato ya Bwana Mungu wako.
Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani,
Ndiyo, fanya kazi yoyote wewe wala wana wako au binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala lolote lako kule. Ndiyo, ndiyo, wala mgeni aliye ndani ya nini, aliye katika malango yako.
wala mgeni aliye ndani ya malango yako.
Ndiyo, ndiyo,
Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba.
ndiyo, ndiyo, ndiyo,
Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa.
ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Mstari wa 12, neno la Mungu linaendelea kusema, waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako.
Inasema nini? Uheshimu baba yako na mama yako, siku zako pate kuwa nyingi katika nchi Bwana Mungu wako. Ndiyo, siue, sizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo.
Usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo. Mstari wa 17, neno la Mungu linamalizia kusema, usitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe yake, wala punda yake, wala chochote alicho nacho jirani yako.
Ndiyo, linakusema nini? Usitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala chochote chake alicho nacho jirani yako.
Amen.
Mpe Yesu makofi ya shangwe, mpe Yesu makofi ya shangwe.
Amina, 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 amina.
Hapa swali, je, unampenda Mungu?
Amina.
Katika kumpenda Mungu anaongea kwamba kama tutampenda yeye, pendo lake lile ambalo yeye alilo nalo, tutakaa ndani ya lile pendo lake, na tukikaa ndani ya pendo lake tutashika amri zake. Haleluya!
Amen.
Tukikaa katika lile pendo la Mungu tutashika amri zake, na kama tutashika amri zake, yeye ni Bwana ambaye anayetusaidia, yeye ni Bwana ambaye anayetusikia.
Amina. Amina.
Haleluya!
Amina, amina, amina.
Kuna watu wanasema wanampenda Mungu lakini ni wanafiki.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sio kwenda kanisani Jumapili tu, sio kutoa sadaka tu, sio kuimba au kuhubiri, lakini amri zake. Je, amri zake unazitii?
Amen.
Amen, amen.
Amina.
Ni maneno magumu kwako. Sio kwenda kanisani tu, sio kuimba na kuhubiri, sio kutoa sadaka na kushangilia. Je, amri zake unazitii? Na kama zile amri zake unazitii, hongera sana, kwa sababu ufalme wa Mungu hauko mbali na wewe.
Amina, amina.
Hapa neno la Mungu linatuambia Mungu akamwambia Musa, Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri. Mungu anamwambia Musa, mimi ni Bwana Mungu wako niliyewatoa katika utumwa, niliyewatoa katika nchi ya Misri.
Amina.
Msiwe na Mungu mwingine ila mimi peke yake.
Amina, amina.
Leo hatuongelee yule aliyetoka Misri, tunaongelea wewe uliyetoka Misri ya dhambi, wewe uliyetoka katika utumwa wa shetani, wewe uliyetoka katika utumwa wa ngono na utumwa wa ulevi na uchawi na ushirikina.
Amina. Amina. Amina, amina.
Wewe ulikuwa katika utumwa. Je, unampenda Mungu?
Amina, amina.